Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Yeah. Nampita jirani kila siku,
Asmadu wewe. Ah. Yaani bwana tumekuwa na baba yangu. Yaani tulikuwa tunakutafuta kwa hamu. Baba, tuna shida na wewe. Lakini za kimatibabu.
jirani,
Umejuaje?
upona si kama ndugu.
Tusaidie bwana, tuna shida na sio masiha.
Wewe tusaidie kwanza mambo ya kujuana hapo tutajua kwa kombe kwa mbele.
Maumivu jirani, jirani, tabasamu lako joto la uongo, jirani.
Sawa, twendeni.
Kwa mwisho. Weka mazingira basi.
Karibu.
Kwa mazingira gani?
Kama unavyoyaona, kwa sababu hujaacha hata mia, ulikuwa unategemea mimi nitapika nini?
Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje? Unanikia jiwe kabisa ni. Oa.
Sikia nikwambie, umeondoka hujaacha hata mia, hata shilingi 100 hapa hujaniachia humu ndani. Umechukua hela zote umeenda kuchezea kamari. Unategemea mimi ningepika nini?
Tamba tamba tiaze mizimu ya kwetu ikabuni. Mwema kwa wanyani baba ng'ombe yako ya haja kaingi mtundiko na baba ng'ombe yako ya amba kagoma kagoma kakitwa kwa kata manane kaja kakima katwe ni wababu na wale wabangana amba dile dikajere. Mwagiza kwangu lazima nimsaidie aoke na kitu. Tutaanza na kutizama mili yenu ili pate kujua matatizo yenu ni yapi.
Oa, sikiliza. Nitakutia mibao. Nitakutia mibao babako akuone, kwa mamako akuone, kakako akuone. Oa, wewe hata kama mzuri nitakuzingua ujue. Oa, nataka shamba wewe. Unanikiaje jiwe?
Sikia nikwambie, usinionee kwa sababu mi mpole, na usichukue upole wangu kama fimbo ya kunichapia. Si unanielewa?
Sio katika mazingira kama haya. Oa, wewe nitakuzingua. Sikia wewe. Wewe.
Sikia nikwambie, umeondoka hujaacha hata mia humu ndani. Hela zote umeenda kuchezea kamari. Umeuza godoro, hela zote umeenda kuchezea kamari. Haya, si tunalala chini. Haya mazingira wewe unafurahia? Haya maisha unafurahia?
Oa, wewe sikiliza wewe. Mimi kuhusu wewe. Wewe nani kwanza? Wewe hata kama mke wangu lakini usinifuatilie kama hivyo. Wewe nani?
Naomba unisikilize. Nina haki ya kukufuatilia kwa sababu wewe ni mume wangu. Tukitembea kwanza, mimi nina heshima zangu. Haya, niangalie ninavyovaa, naheshimika. Ila jamii inatuonaje? Nikitembea na wewe unanizalilisha, unanishusha hadhi mume wangu. Nakwambia ubadilike kila siku, hutaki kunielewa. Hivyo ni mtu wa design ipi wewe? Jaribu basi hata siku moja kunielewa nachokwambia.
Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu.
Unatuangalia wote kwa pamoja au kila mmoja anamwangalia kimpango wake?
Mpendavyo.
Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana kila mmoja wetu kumwangalia kimpango wake.
Umekuwa ghafla kwa hili.
Kwani kwamba vibaya au?
Acha kutolea macho wewe. Kama bwana na mlango. Basi sawa, mmoja anaweza kutoka.
Jirani, matendo yako ni ya maumivu jirani, jirani, tabasamu lako joto la uongo jirani.
Sema hii kiume nimeelewa hii. Hii kisema nimeelewa. Ah. Sikiliza mamtu. Yaani leo nakuzingatia leo. Yaani leo nakununulia chips na kidali. Hii nimeelewa. Ah.
Mume wangu Kinta, anachokiongea ni ya kweli.
Ya kweli.
Siamini, sijategemea kama utasema hivi.
Wewe nini wewe? Ah. Kale najua bure. Hii nimeelewa.
Kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu, yeah. Moyoni nahisi baridi,
Kulikoni hapa jamani? Pi! We Pi!
Kuna nini? Kuna nini kwani?
Nimemkuta Usman kalala hapa.
Mungu wangu. Kulikoni?
Jirani, tabasamu lako joto la uongo jirani, jirani, hakuna giza kwenye macho yako jirani.
Baba na mama walinieleza usiwalipize walokutenda mabaya. Baba na mama walinieleza usiwalipize walokutenda mabaya. Huyu niliye naye anavumilia siku nikikosa unipa pole mumewe.
Odi.
Karibu.
Asante. Kwa mama.
Marahaba, jambo eh?
Mama, nimefukuzwa nyumbani, nimeambiwa nije kwa mwenye mimba yake.
Unasema? Nilishakwambia ukitoa pesa unaambia na mimi niweke rekodi. Lakini wewe mwenzangu unapenda kufanya vile unavyotaka wewe. Hiyo imekaa sawa kweli?
Kwamba nimekosea au kitu gani? Eh? Mbona sikuelewi wewe? Yaani toka uanze kuchangamka kwenye kazi na kuona kabisa nakuja juu. Yaani umekuwa mtafiti mzuri humu ndani.
Unajisaulisha eh? Kuwa mtaji wangu mimi ni mkubwa.
Hapo hapo. Yaani komea hapo hapo. Hiyo kauli ndio nilikuwa naisubiri kwa hamu. Yaani nilikuwa naingoja utaizungumza lini hiyo kauli. Haya, kati yangu mimi na nani anajisaulisha humu ndani? Eh? Uliugua humu. Haya, umeuguza kwa pesa ipi? Wacha zako.
Ndio mama, mimi mjamzito. Nina mimba ya Filipo.
Haya makubwa. Unamaanisha wewe ni mjamzito, si ndio?
Ndio mama.
Basi ni sawa. Cha msingi tumsubiri sasa huyo muhusika, si ndio eh? Arudi tumuulize. Sawa mama.
Sawa, lakini niliongea naye akaniambia yupo nyumbani. Ila sikumwambia kama nakuja.
Basi inawezekana kwa sababu nilitoka. Ngoja basi nimwangalie.
Sawa mama.
Haya sawa. Karibu.
Asante.
Lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu.
Tulikubaliana penalty za watu ndio zifanye hivyo. Unasema nini?
Haya, piga mahesabu tuone hizo pesa tunazozungumzia. Zinafika milioni 3?
Usilete janja janja zako pia. Nimepiga hesabu, pesa hazibalansi. Nahitaji maelezo. Mtaji unakata.
Hivi mbona sikuelewi? Yaani kama naona kama vile unapiga piga kona hivi. Kama unatafutia sababu. Zungumza dada, wala usiogope.
Hii safari naona inaishia ukingoni. Piga hesabu na mimi nipige hesabu za madeni wote na watu wote tunaowadai. Na hakuna kukopesha wala kuchukua kitu chochote mpaka nipate mwafaka.
Unacheza wewe. Yaani shakula nataka kuchekesha lonuna wewe. Haya, piga mahesabu wewe uone kama ni kitu rahisi. Piga hesabu uone kama ni kitu rahisi. Alafu ulivyougua mundani nilikuona kabisa. Ulikuwa mpole kama pilitoni. Yaani toka upone shoga yangu nakuona. Unanipana tu kichwani. Yaani unanijia tu jini unavyojisikia. Sasa nengeneka hapo hapo.
Mbona kama unakwepa kitu wewe? Fanya hivyo, nimemaliza.
Jirani, jirani, oh, jirani.
Usilale vibaya, usiamke umechoka. Ndiyo, tunajali usingizi wako, tunajali ulalaji wako. Unajua yanapatikana wapi yote haya? Ni kwa Amani Magodoro. Jipatie magodoro safi na bomba kwa bei nafuu na rahisi. Ni kwa Amani Magodoro. Anapatikana Vingunguti, karibu na soko kuu la kwa Simba, au piga simu namba 06 24 70 31 53. Nikunong'oneze kwa bei ile ile, anakuletea mpaka ulipo. Amani Magodoro, suluhisho la usingizi wako.
Jirani, jirani, oh, jirani.
Philipo. Philipo. Vipi mwanangu, kwema?
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Vipi mamangu, kuna jipya tena?
Lipo. Mwanaeli yuko hapo nje kaja.
Eh? Amekuja kufanya nini? Ah. Mwambie sipo.
Mimi unachekesha kweli. Nimwambie sababu gani? Wakati wewe uko hapa. Sikia Philipo. Hebu acha ujinga wako basi. Hebu jaribu kuwa kama mwanaume sasa. Unayesimama kama mwanaume. Na sio kila siku wewe kujiona mvulana, kujiona mtoto. Ujue Philipo, kinachokudanganya wewe ni huu ufupi. Unajiona wewe kila siku ni mtoto. Hebu gusa chini ya kidevu chako uangalie. Nini hicho?
Waalaikum
Waalaikum salaam. Karibu sana.
Asante sana. Shehe wangu, nimekuja hapa. Mimi nataka kuoa. Nimepata binti ndio, na tumekubaliana. Lakini kifupi ni kwamba sijajua kwamba mimi naanzia wapi ili nipate kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo nimekuja hapa ili uje kuwa wali wangu.
Yule binti ni msichana wako?
Hapana. Yule ananidai tu pesa na wala sio mwanamke wangu.
Anakudai? Kweli. Vya kurithi huwa vinazidi, lakini sio kwa staili hii. We sasa imepitiliza. Nina imani kabisa kweli umefanana na babako. Kuanzia ufupi, Weusi hadi uongo. Ah, Philipo. Hapana. Sikia. Naomba utoke nje ukaongee na mwenzako. Na uongee naye vizuri. Mwenzako ni mjamzito. Na sitaki kusikia magomvi hapa ndani. Pyoko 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 sitaki. Nafikiri umenielewa. Hello?
Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu.
Wewe umekuja kwa ajili ya mimba, si ndio?
Hebu usiniletee huo utaila wako na kunipandishia kisukari kuu. Njoo beba mfuko twende ndani.
Unachukulia mambo kirahisi eh? Unakumbuka siku ile nilikuuliza, ukaniambia upo safi. Leo hii unakuja na hili tena. Mimi hapa nilipo sina hata pesa na sijui hata itakuwaje.
Unasema nini wewe? Kwanza hujawahi kunipa hela na wala sijapata pesa hapa kwako. Nimempata baba wa mtoto. Hivyo basi sitaki kusikia nini wala nini. Wewe njoo beba mfuko twende ndani. Sina mambo mengi.
Ndani tukaishi wote mimi na wewe.
Ndio, unataka ili tumbo limpeleke nani?
Osman, mimi sina shaka na wewe. Alimradi tumeshika mikakati sawa na huyo binti pamoja na familia yake. Mimi sina kipingamizi kwako Osman. Jambo la heri sana, Mwenyezi Mungu amelibariki hilo. Kwa hiyo mimi siwezi kuweka kizuizi chochote kwako.
Basi nashukuru. Niseme kwamba hivi siku mbili hizi Mungu akijalia itabidi jambo hilo lifanyike kwa sababu
Aisee, hapana. Mengine sijajua mpaka tukapime nione kama kweli una mimba, na sina uhakika kama ni yangu.
Mimi ni chizi kuliko wewe. Wewe ni chokonoe tu na kuletea huo utaila wako. Nasemaje? Mbona utanielewa tu. Haya, mimi natangulia ndani. Wewe utabeba na huo mfuko wangu utakuja nao.
Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu.
Vipi?
Shoga cha peke yako kaburi.
Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu, yeah. Moyoni nahisi baridi kinanifuata kimya kimya, kimvuli jirani.